Kama ilivyo kawaida ya watani wa jadi kwa maana ya Simba na Yanga, pale ambako inatokea jambo baya kwa mwenzake basi huwa linachekana. Baada ya Simba Sports kushindwa kesi mbili za wachezaji dhidi ya Coastal Union na Lameck Lawi pamoja na Aloswes pamoja na KMC, meneja idara ya habari na mawasiliano wa Yanga Ally Shabani Kamwe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika taarifa ambayo inalenga kuwakosoa Simba na kuwatania au kuwakebei, kama ambavyo unajua ndio utamaduni wa hizi timu kuchekana pale ambapo jambo walilopanga kwenda mlama. Ally Kamwe ameandika hivi: nimeona taarifa kuwa imeamuliwa Rasta arudi kwenye timu yake ya halmashauri. Bilioni 7 umeangukia pua. Huu unakuwa usajili wa pili wa mchongo uliofanywa na bilioni 7 kwenye dirisha hili kubwa. Ilianza kwa yule beki kutoka Tanga wakamtambulisha kwa mbwembwe, lakini mwisho wa siku hajaonekana timu imeanza kambi ya msimu mpaka imemalizika, kijana hayupo. Rasta naye wakafanya uhuni mwingine. Klabu ikaingia gharama za tiketi ya safari, kambi na pengine hata mshahara na hela za posho baadhi washampa. Leo mamlaka zinaamua sio mchezaji wao. Bado kuna kesi ya yule kiungo wa Singida, wenyewe wanaendelea kudanganya kuwa mgonjwa, lakini ukweli ni kuwa hawajui hatima yake. Yote haya ni uthibitisho mwingine, bilioni 7 ya Mudi ilitafunwa kiuni mno. Na hiki kilichotokea kwa Rasta ni funzo kubwa kwa wote wanaoamini kwenye uhuni, ujanja ujanja na usela. Football ya kisasa haitaki kona kona. Hivi unakwendaje kuiba mchezaji wa timu bila kufuata taratibu? Mambo ya kizamani mno haya. Haya kasharudishwa kwenye timu yake. Wataanza sasa kukimbizana kusajili mtu mpya asiyekuwa na maandalizi. Au ndo wataongeza milioni 200 wanayotaka halmashauri? Ukimjumlisha na striker wa goli moja anayekuja na hiyo 200, bila shaka watafunga hesabu na bilioni 8 na sio bilioni 7 tena. Anyway, haya ni usu. Mashabiki wanaoburuzwa na wanaoburuza wote ni makolo tu. Haya ndio maneno ya Ally Kamwe ambayo anazungumza kuhusiana na Simba Sports kukwama.